Huyo jamaa alishoot kando yangu, instead of kunipiga kwa kichwa akashoot kando yangu like. So wale raia sasa wamesonga kando kidogo, kwa karao akanitoa mimi kwa hao jamaa wawili, akanivuruta kando hivi na akanikanyagia kwa mgongo, akaniwekea gunpoint hapa kwa kichwa. Karao na akanambia, "Sema maombi yako ya mwisho." Hiyo time nilipata kama niko na katoi kamoja, nilikuwa na mtoi, nilikuwa na toi wawili sahi, but hiyo time nilikuwa na mtoi mmoja, kijana wangu alikuwa I think na 5 months that time. So nikasema tu, "God, mtoi wangu asidedi njia yenye mimi nadedi." Hiyo ndio maombi niliambia Mungu, mtoi wangu asikufe vile mimi nitakufa. Kwa majina naitwa Ramadhan Mturi. Mimi ni mzaliwa Nairobi pale Pumwani. Nimegrow Mathare life yangu yote. Nimesoma hadi class 8 pale Muthaiga, Muthaiga Primary, Western High School, Mbale High, na nilikuwa nacheza futa sana, nilikuwa mdeadly na ilikuwa talent, nilikuwa najua ball ndio ita change life yangu, ilikuwa dream yangu cause nilikuwa naipenda sana sana. In fact mimi nimesomeshwa na futa, futa ndo nasema imenisomesha. So back then 2015 ndio nilimaliza high school pale Mbale High, na life kaanzia hapo. Tukatoka nje kama kutafuta life sasa. Okay, hatukupata hiyo opportunity ya maybe kwenda kole ama kampo, so tukaanza tu ku hustle hapa nje. In the process of kuhustle kutafuta life, nikajipata nimeingia kwa group mbaya, ama tuseme wrong rende. So pale Mathare kuna group ilikuwa inaitwa Katombi, Katombi Gang ama Yo Yeah, iko mpaka kwa medias, ingia kwa Chromes iko. Ilikuwa one of the most feared gang hapo Mathare. Ilikuwa Nairobi Crime Free, Dandora Crime Free iko, na ilikuwa among the members. Na for real, crime ni painful. Crime haina reward. Cause nikiongea hivi nimepoteza wasee wengi sana, mabeshti wangu wengi sana, nimezika watu wengi sana sana, maboi wenye walikuwa na future, maboi wenye walikuwa na watu wadogo, maboi wenye walikuwa na talents na skills, yani wangeza pursue, wangekuwa wasee wapoa kwa life. So huwa nikikumbuka zile vitu tumefanya ama zile vitu mimi nimedo, huwa inaniuma sana. Huwa na feel like kama ingekuwa mtu anaweza garamika kwa ile kitu maybe amekuwa akifanya before, ndio labda life yake ichange. By the way, mimi ningekuwa wa kwanza. Ni vile siwezi lipa zile vitu zote nimefanya, ile uhalifu wote, ile jambazi wote nimefanya, siwezi pay, but through God naweza sema anaweza pay kila kitu, anaweza give back kila kitu. So nikisema hivyo kwa crime, ikiwa kieleza tu kidogo vitu nilifanya, naweza sema kwa hiyo group kulikuwa na wakubwa wetu, kulikuwa na wale naweza sema maybe wakubwa kiasi, okay. Unapata hiyo then ilikuwa 2017 hapo. So ndio maliza shule, una ile experience tosha, but wale walikuwa shakoma kwa industry because wamelelewa pale, wamefanya hiyo uhalifu yote wakiwa pale, so walikuwa na hiyo knowledge, hiyo experience, unaona. So kwa hiyo harakati nikaingia kwa hiyo group, nikawa na partner wangu mmoja in crime. Naweza sema partner in crime Hatukuwa tunaachana, hatukuwa achana kwa vyovyote vile. Mission zote tulikuwa tunaendaga na yeye,
Mwanamke ama mwanaume?
mwanaume.
Okay.
Yeah. Na tulikuwaga hivi wengine wa, okay, yes, tulikuwa group kubwa over 20, over 20, around 26 nadhani, but nikikwambia sahii huwezi amini cause tumebakia watu kama ni wengi, watu watano.
Out of 26.
Yeah. Sasa nakwambia mimi nimezika kila county. Nimezika, okay, zile simu nilikuwa nazo cause hiyo time tulikuwa tunabadilisha masimu, unajua ukiiba, unaona hii unakaa nayo kidogo unauza, ukipata ingine unaona. So tulikuwa tunabadilisha masimu on and off, but nilikuwa na simu moja ilikuwa na picha za kila msee na video za kila msee, hata wale wenye tuliwazika. Na manze ni painful bana. Huwa natamani labda wangekuwepo, niko sure wengine labda wangekuwa wamechange, wengine wangekuwa wasee poa, wangesaidia hata familia zao. Unaona? Naweza kumbuka 2019. 2019 naweza sema ndo niliponea kifo, mimi naweza sema niliponea kifo ile kabisa. God akanipatia nafasi nyingine ya kuishi. Tulikuwa tunaenda mazishi ya mmoja wetu Tala. Sijui nakumbuka hiyo time kuna group ya makarao walikuwa wanaitwaga Pangani 6.
Panga ni 6, yeah.
Pangani 6 kama unaweza wakumbuka, hao ndo wamemaliza watu wetu. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Rashid. I think hata kulifika mahali IPOA waliingilianga, sijui akapewa transfer ama nini, because ilikuwa sasa more than hiyo yake ilikuwa more than killer cop. Ule ilikuwa ni hapo hapo, akupatia nafasi nyingine atienda home shago, hatuwezi siwahi kuona tena. Ilikuwa ni hivyo, ni hapo hapo. Na si anakupiga risasi moja, alikuwa anakupiga magazine zinaisha, anatisha karao mwingine anakupiga magazine zinaisha, angekupiga zaidi ya risasi kama mbao mtu mmoja. Yaani anakufanya kichungi, ilikuwa anasema kichungi, anakusend off kabisa, anakufanya mbaya. So nakumbuka 2019 tulikuwa tunaendanga mazishi Tala ya mmoja wetu, na hiyo time sikuwa na partner wangu in crime because mi pia nilikuwa na ride bike, yeye pia alikuwa na ride bike, but mara mingi ilikuwa sasa tuweke moja tunabebana, kama tunaenda na hii yangu ama hiyo yake. So hiyo time ilikuwa tunaenda mazishi, hatukubebana, alibebanga demu yake, mimi nikabeba maboy wawili kwa group yetu. Sasa wataja majina utanisamea.
Okay.
Yeah. So pale Embakasi tulikuwa tunapitia barabara ya Embakasi. Nakumbuka tuliiba simu. Nakumbuka mwenye tuliibia ilikuwa mwanajeshi, but sasa alikuwa in plane.
Muliiba kivipi?
Tulikuwa tuna snatch masimu.
Aha.
Ilikuwa ukitumia simu kwa barabara unasikia bike imekuja, tuna snatch, ama mmoja anashuka anakuja anachukua anakuja anakalia bike, tunaenda. Before tujaingia deep into crime, mara mingi tulikuwa tunafanya hizo mafone snatching, mavibeti, unaona unashuka unanyonga mtu haraka, mnakuja mnakalia bike, mnaenda, ama mnashuka mnamtolea order, anapeana, mnaenda. So 2019 tulisnatch phone. Kuna accident ilitokea. Huyo jamaa bike alikuwa huyo jeshi alikuwa amebebwa kwa bike ingine. So kuna vile walikuwa wamepata accident. So ile harakati anasimama anajaribu kurekodi hiyo gari, number plate nini nini. So sisi tukapita na simu yake tukienda.
Mwanajeshi.
Yeah, hatukuwa tunajua. So wewe nyuma ndo alichukua, nikamwambia hebu nione, akanipitishia hapa nyuma. Nikaiangalia, nilikuwa sijui ilikuwa Samsung gani. So kuangalia hivi nyuma kwa cover niko na picha hiyo jamaa akiwa kwa compact sasa. Nikazima nikampatia. Huyo jamaa akawa ametuona. Akamsha jamaa bike, akachana na hiyo kesi, kama kutufuata. Sisi tumeenda speed ya juu, but sasa tukafika mbele tukaanza kupunguza, tunajua hiyo scene tumepita kitambo. Juu tunaenda tukichafua bado. Haiko hiyo moja peke yake. Tunaenda tukikaribia mingine tunapita nayo. Tungeenda turudi na simu zaidi ya 10 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Tukienda hivyo tukirudi, tuko na uru bag ama tuseme ka bag ama mfuko huku zimejaa masimu. Unaona? So jamaa akawa anatufuata, haku lose hope. So si tumefika mahali tumekanyagia, tunataka tuende tuchukue wengine, tumekanyagia sasa maboy wangu ashuke. Kuna madam alikuwa anatumia simu. Hiyo harakati tu wameenda wamechukua simu yao madam, kama wamekalia na huyo jamaa na huyo jeshi akakuja kama ametufungia bike hapo mbele. Mimi nikashtuka, nikashindwa ni nini. Akashuka kwa bike.
Na alikuwa on, alikuwa na pistol. Akanambia, "Leta hiyo simu ama nikupige risasi." Ai. Nikastuka, nikatense, nikajua bas, leo ni leo, leo ni leo. So hii harakati tukijaribu, ametufungia hizo, ametushika sasa, ametukwamilia. Wale maboyo akataka kuepa, unaona, akaambia mtu asijaribu kutoroka, kutoroka na kupiga risasi, unaona. Then sijui ni roho ya Mungu ilitokea wapi, yani akatuachilia. Imagine, akatuachilia after kupatiwa simu, ikakuwa fracas, watu wameanza kujaja hapo, akasema, "Tokeni nyumwe, tokeni mwende." So mimi niko najua ile time tunaenda, ile time najua obvious when tunaenda hivi lazima atatushoot.
Karao akakwambia muondoke mwende. Eh,
So nikasema tu ni sawa, tumekalia tu bike, nikaanza tu kwenda pole pole tu, pole pole, nikiexpect risasi.
risasi.
Kaanza hadi kuongeza gia ya pili, nikaenda nikaenda mpaka ikafika mahali nimeanza kwenda sasa. So jamaa wa bike mwingine, sijui ilikuwaje hapo nyuma tena, watu wengine wa bike wakatokea, wakakuwa wengi, alafu nikapoteanga baro. Mi hupotea barabara na ifaa kuna mahali ilikuwa niingie highway, sijui nikadivert aje, nikapita service. Hapo ndo nikatake kunasiaga wrong turn, nikachukua wrong turn manzi. Hao jamaa wa bike wakatufuata, wakatufuata. So mi nafuata baro, lakini sijui mali naenda cause nimeingia barabara service ingine na sijui ni wapi, but sasa nafuata tu hiyo baro, nimevuta bike yangu yote, sijui na au nimwambia tu kwama na chuma.
Hauijui bumps nini?
So pikipiki nikiangalia hivi zaidi ya karibu 50, so zinatufuata. Nikajua leo ni leo. Nikaenda mpaka nikafika mwisho wa baro, barabara ndio hiyo kuta, kuna ukuta fulani ilikuwa refu, kumbe ukuta ni ya ile, sijui kama ushasikia hii Embakasi mali wao wanaendanga training hao wana sijui ni ma GSU ama nini pale Embakasi, ile kubwa ile, hiyo headquarters yao pale Embakasi. Nikafika kwa hiyo kuta refu, nimefuata kuta zaidi ya kama 500 meters, but hakuna baro, niko tu kando ukuta hivi. Nikijua maybe by the time ukuta itakuwa imeisha, obviously kutakuwa na barabara. Kumbe hakuwa na barabara, ni fence sasa manze. Na hapo ndo tukakuja nikadunda, tukaanguka. Sasa walikuwa hivi, bro, nakwambia tulipigwa bana, tulipigwa mob mpaka bike ikakamuliwa mafuta, ikatolewa mafuta yote, taya ikatafutwa, tukawekwa. Sasa tuko watu watatu tumefunganishwa kamba, tumewekwa kwa taya moja big. Sasa ni kiberiti itafutwe manze. Kuna madha fulani kulikuwa na kakibanda pale, mama dhani wakuuzia watu wa mjengo chakula hizi, maybe wakikuja lunch ama nini, kakibanda tu. Wajamaa akaenda hapo kwamba kiberiti, huyo mama akakataa. Huyo mama for sure alikataa, na kuku hata na mtu mmoja tu wa sigara hapo. Unaweza imagine God ana wakati kwa watu zaidi ya karibu 50 tumepigwa ile sasa tumedoze, tunangoja tu sasa ikuwe tu vile itakuwa tu. Hakukuwa na hata gas lighter tu ile ya kuwasha. Kulikuwa na mama mwingine alikuwa na kibanda hapo, good thing kama hakuwa amewasha moto. So mama wanakuja naye, wamekuja pia, mama amekataa, nasikia anakataa, hapana, hapana, waitieni polisi, hapana nini. Tumepigwa sasa mpaka watu wanaona tunaenda. By the way, I wish kama mtu anaweza ingia kwa hiyo, anaweza search, nadhani anaweza ona hizo pictures juu hata ukiniona sahi tuko mpaka kwa Google.
Mliekwa mpaka kwa Google.
Mimi nikikwambia ukiingia kwa search Katombi, Katombi Gang, utaiona. Ukiingia Nairobi Crime Free 2019 back then, unaweza ona sasa zile pictures sasa tumepigwa, tunangoja kuchomwa. Manze, ni God bana, ni God, cause hiyo hiyo harakati tu mapolisi wawili walikuwa wanapita, just ma GSU, I think ma GSU, hata hawakuwa na habari cause tulikuwa mahali chini kabisa kwa ukuta fulani, kwa fence huko chini, then barabara ilikuwa juu. So sijui ilikuwaje tu, mi seriously, wakateremka na bunduki haraka haraka, wakateremka, wakakuja wakakok watu sasa wakatawanyika, ah, nini hao waizi nini na nini, watu wakaona, ah, hao ni hata ni kudedi wanadedi.
Hata tukisema tunaokoa ama tuna, so ilikuwa tu either like watumalizie tu ama wache raia wafanye nini, tumalizie. Sasa mimi nikawa tu bado niko ile nguvu kidogo, najaribu kujitoa kwa hiyo tile zote tumefungwa. Sasa ile kupigwa pigwa tumeloosen kidogo, najaribu kujitoa, nasukumwa huku, napigwa huku, narudishwa huku. Sasa najaribu kujitoa tu nitoke kwa hiyo tile nisichomewe hapo. Good thing karao moja akakam. So wale raia sasa wamesonga kando kidogo. Kwa karao akanitoa mimi kwa hao jamaa wawili, akanivuruta kando hivi na akanikanyagia kwa mgongo, akaniwekea gunpoint hapa kwa kichwa.
Karao sasa.
Karao na akanambia sema maombi yako ya mwisho. Hiyo time nilipata kama niko na katoi kamoja, nilikuwa na mtoi, nilikuwa na mtoi wawili sahi, but hiyo time nilikuwa na mtoi moja, kijana wangu alikuwa I think na 5 months that time. So nikasema tu God, mtoi wangu asidedi njiani, mimi nadedi. Hiyo ndio maombi niliambia Mungu, mtoi wangu asikufe vile mimi nitakufa. So nikangojea sasa. Unajua, amini siamini, huyo jamaa alishoot kando yangu. Instead of kunipiga kwa kichwa, akashoot kando yangu. Like
Ndio bro, unanipigia story mpaka naona na interview ghost.
alishoot kando yangu, alishoot twice. Ya kwanza alishoot kando yangu, ya pili hapo kuna ukuta mbele yangu, so tumelalishwa kando ya ukuta. So ya pili instead of anishoot, akashoot tena, akainua kidogo ikapiga hapo kwa ukuta. Unaona? So wale raia wakadhani mimi already nishauliwa. Juu walikuwa wamesonga meters kadhaa. Unaona? Walikuwa wamesonga mita kadhaa. Sasa like kama dakika moja nashindwa kwani mtu akidedi huwa anakuwa hivi, because bado napata nainua kichwa. Unaona, najaribu kuinua kichwa naangalia hivi naona lights za simu, kama watu wana record, unaona ma flashlights nini, sasa kizunguzungu yani na bleed mbaya. Nashindwa kwani mtu akidedi huyo ndio huwa anakuanga amekuaje. Unaona? But kumbe hakuni shoot, alishoot kando yangu. Ya pili akashoot kwa ukuta hapo. So wale wa jamaa wengine walikuwa wanadhani nishamadwa mimi. Ule mwingine mwenye alikuwa mapolisi wawili, ule mwingine mwenye alikuwa na wale wawili walikuwa kwa tile, kumbe alikuwa ameshapiga communication. Land Cruiser na Probox zikakuja kama movie manzi, na sirens zinalia wi, wi, wi. Pale juu kwa barabara, tulikuwa mahali chini kidogo kwa shimo hivi. Mapolisi wakashuka haraka haraka wakakuja, wale wawili wakavurutwa, wakachukuliwa, wakawekwa kwa Probox. Mimi sasa nikachukuliwa mimi kando kivyangu, nikawekwa ndani ya Land Cruiser. Nikajua basi at least tumepona. So tukaenda, but hatukupelekwa station, just imagine. Wakapita police station, walikuwa wanaenda kwa kware huko chini mahali kuna ni kama dumping site. Sasa si mimi ndio okay, nimeisha nguvu, sina uwezo, but naweza ona. Kwa hapo nao karao mwingine nyuma kwa Land Cruiser moja, wale vijana wawili wako kwa Probox, Probox iko mbele, sisi Land Cruiser tuko nyuma. So nimekalisha hivi, ananiangalia anasema leo ni siku yenu. Leo ni siku yenu. Hiyo tunaenda tu akiniambia tu hivi, leo ni siku yenu. Hebu imagine wonders za God ama miujiza za God vile zilifanyika. Nilisikia Land Cruiser imepiga emergency brake. Sawa. Piga emergency brake, mlango wa mbele nikasikia imebangiwa, ni kama vile unaweza fungua mlango alafu funge na nguvu. Pa! Mlango imebangiwa. Sijui ni nini, huyu akashuka hapa nyuma, akaniambia ukijaribu kutoka na kuua. Akatoka akaruka nje ya Land Cruiser, akaenda huko mbele. Sijui walikuwa wanaongelea nini. God alikam in between akakosanisha hawa jamaa. Kama kuna mwenye alikuwa na ana suggest tuliwe na kuna mwenye alikuwa anaona hapana, haina haja kuwaua. So ni kama miscommunication ikakuwa hapo, akakosa kuelewana. Huyu dereva akageuza Land Cruiser, just imagine. Mbio, unasikia mbio sasa, ile mbio mpaka police station ndani, Embakasi police station. Kaekwa ndani. Kidogo kidogo nikiona natolewa, ile Probox pia ikakuja sasa. Na wale wawili wenye walikuwa wamebebwa, kwa sababu tulibebwa separate separate. So tulikuwa separate separate. Mimi nilikuwa nimebebwa peke yangu kwa Land Cruiser, then wale vijana wawili walikuwa wamewekwa kwa Probox. So nikatolewa chini, nikavurutiwa manze kama gunia ya mahindi. So na bleed vibaya sana, niko na ma injuries.
Nikachukua nikapelekwa pale kwa OB, toa mshipi, toa nini hizo zake. After kuingia tu kwa seli hivi, ule karao akatoa magazine, akatoa magazine, na vile alipiga hiyo pistol akatoa magazine, then akanipoint kwa kichwa, akanisukuma nayo, akaniambia, "Bro, umeenda mbinguni juu Mungu akakukataa." Hiyo ndio kitu aliniambia, alinisukumia hapa kwa head point. Na akaniambia, "Wewe shukuru Mungu sana umeenda mbinguni, Mungu akataa, siku yako haijafika." Hiyo ndio kitu aliniambiaga. Na nikarusha kwa cell. Then wale wengine pia wakakuja, tukarusha saa wote kwa cell. So tukapata wase wengine pale ndani, tumepigwa mzee, tuna bleed kwa vibaya. Kulikuwa na jamaa hapo alikuwa na kesi sijui ilikuwa ya gari ama nini, at least ni mtu labda niseme yeye alikuwa ni kama anajijua. So akanasema, "Sasa hawa jamaa mnawekaje hapa ndani, wakikufia hapa ndani, hawa wase wanafaa kutibiwa, hawa wase wanafaa kuangaliwa, hawa sisi wanafaa hawafai kuwa hapa ndani kwa hii situation." But sisi nasema tu, mimi kwanza nasema tu mimi hata vile niko hapa ndani hata sitaki kutoka. Ni naona tu ni kama niko safe sasa, niko in safe hands. Na kuna madam mmoja hapo sitamsahau, sijui alikuwa madam gani. O madam, despite kuona vile sisi tunavurutiwa ndani tukiingia, ali trigger mind yake akataka kujaona kina nani, akakaa mpaka pale kwa cell akatuangalia. Na unajua sisi tukikula, wengine wakikula ugali cabbage, wakikula hizo maragwe, tulitreatiwa kama ma kings. Tuliletewa chakula ya nje, mchele, nyama pale chini pale watu wako wanalala kwa simiti. Hiyo siku tuliletewa ka box na ka mattress, ka blanket hivi. Yaani nikajiuliza, mbona hizi vitu zinafanyika hivi? Like ni nini ni, mbona tuna ni kama, but ni ile grace ya God bana jo. Unajua God kama kweli amekuprotect manzi, amekuprotect bana jo. Kama amemwoni wewe kuna vile anataka kutumia ama kuna vile amepanga na wewe manzi, hakuna kitu hizi fanyika. Tulikuwa different people. Tukakaa day 1, day 2, day 3. So wale information kule mtaani ikawa imefika sasa. After wale walikuwa wameenda mazishi wakarudi, ni kama wakashindwa, mbona akina Rama hajakam, kumeendaje? Kumbe ma video tayari ishaanza kutrend, ma Facebook hizo, ma Nairobi Crime Free, Dandora Crime Free zimeanza kutrend hizo mapicha zina na sina kina watu fulani manzi wako wapi, wamfuatilia wako, kumbe wako Embakasi Police Station. Sasa ni day 3 sasa. Paro wangu ajui, kuna mtu anajua, family member ajui, hata time mtu wangu ajui chochote, hakuwa anajua hata mboka mimi napiga, ajui anything. So nilikuwa nacheza futa nikushow community iko najua behind the scenes zangu zenye mimi nafanya. Nilikuwa msee mpoa, msee humble. So nakwambia watu walikam, watu karibu so tatu hivi hivi, mabike zimebebana, watu walikuja wengi hivi.
Kwa police station.
So ule CS akatoka nje. Unajua so tushapata nguvu kidogo, tumeregain kidogo, at least tuko sawa, si ile hali tulikuwa hiyo mbeleni. Ndio tuko na tu zile malama mmefura. So watu walikaa pale nje. Kuna jamaa moja sitamsahau, tulikuwa tunamtaga Machofo, alikuwa ni mtu alikuwa na macho yene mzae mzae hivi.
Kwa police station.
Sasa tuna ile lugha tulikuwa tunaitanga mabani, yani mtiaji, ni mtu ni ule wazee, yani unaweza sema ni wazee wapendi vijana, but surprisingly hiyo siku hiyo ndo alikuwa mstari wa kwanza, cause mi paro wangu wako hapo, buda wangu wako hapo, wife wangu wako hapo, sikuwa na relative yote pale. Nilikuwa hivyo hivyo.
Hata wife yako hajui mahali penye uko.
Wife yangu ajui mali niko, ajui hata hajasija kama amepewa story. So wakakam, sasa nile kujaribu kututetea, vijana si waizi nini, vijana nini, labda tu like kutetea tu ile, si unajua tu ni mtoto ni wa, akiwa ni wako na amekosea, kuna vile unaweza jaribu tu kumcover. So yule jamaa alinikava kama mtoto wake. Tukaitishwa kila mtu 60K, kila mtu
Au watu watatu.
per head. Nakwambia mimi nilichangishiwa kwa barabara. So after kurudi wakaambiwa ni labda do fulani inatakikana ndo achiliwe. Mbio walinichangisha kwa barabara kama mtu amededi na picha yangu. Nilichangishiwa na wasee community walinichangishia bana, mpaka hiyo do ikafika. Mpaka kuna beshte yangu fulani alikuwa karao, alikuwa anafanya kazi pale Reke, pale GSU Ruiru. Pia kwa kambi yake juu kajaribu kuchangisha changisha. Yaani watu wali support mpaka hiyo do ikapatikana. Unaweza imagine. Yaani watu wa kijiji hiyo time paro wangu hajui chochote, mzee wangu hajui chochote.
Watu wengine hawajui chochote, mi niko tu hivyo. Ni mabeshte ndio waliniokoa. Na hapo hapo kwa hiyo group kulikuwa na rende fulani, wale tulikuwa nao ile group pia walikuwa wamekaa mzee ile kujificha jificha tu, but sasa juu watu ni wengi wako hapo in between, wakakuja wakasort out huko kwa OCS, wakaongea kila kitu mpaka mimi nikachiliwa. Wazazi wale wengine wenye tulikuwa nao, wazazi wao walikuwa watu wako nearby, walikam pia wakasort out hizo nini, tukatoka. Na hivyo ndo tulitoka. Nikakaa mtaani, like kila mtu anakuangalia hivi aje. Nikaenda OC nikapima, sina internal, niko fit, ni injuries tu kidogo. Nikakaa kama 2 weeks, nimerecover. So wife yangu akaishia, akaepa after tu kugundua kenye happen. I think maybe ile aibu ama nini, akatime kama si huko, akatoka na mtoi na akaishia, akaenda. So manze nikabaki hivyo solo, kawa niko hivyo, sina anything, niko hivyo, sina kitu ya kudu. Yaani hata mtu sasa hivi omba mtu hata squad ya pikipiki ati nisaidie ni bike niende nayo, mtu anajua tu eh.
Ni mwizi.
Eh. So hapo ndo sasa watu wakaanza kujua kile kitu nilikuwa nafanyanga. Cause sikuwa na nilikuwa mtu kujificha, nilikuwa msee humble, hata mtu angeniangalia hivi angeweza sema ati nafanya kitu kama hiyo. Nilikuwa msee, but ilikuwa nikiwa away ama nikiwa mbali ama usiku ikifika, mimi ni msee, nilikuwa mtu different sana. So after hapo nikasema mimi nimetulia, mimi sitaki mambo ya mboka, mimi nimeacha. Katafuta vile naweza approach wife yangu, nikamsikiza, nikambembeleza, nikafanya means zote mpaka kakam kam yani nikamwashua, nikamwambia nyewe mama, hutainisikia tena mimi sema nyewe, acha tu nilea mtoi wangu, acha sisi tuishi tu hivyo hivyo. Yani nikaongea tu na yeye, na alikuwa mdem supportive sana, alikuwa mdem supportive, alinisupport by the way, mpaka akafika kwa an extent like chama alikuwa ya wamama hiyo za mademu hizo, akanichukulia ni nduthi.
Alichukua loan akakuchukulia nduthi.
Eh, akanichukulia hiyo deposit. Hiyo time ilikuwa 15K ama 20K, then ilikuwa 15 hapo k.
15.
Yeah. Tukaenda nikamwashua mimi nitafanya job, nitafanya nini. Kumbe manze hiyo bike sasa ndio iliharibu kila kitu. God anisamehe. Sasa nikakuja nikaturn sasa into a beast. Yes, anajua mi naenda job, mi naenda bike nalipa, nafanya nini, but ajui kenye kazi hiyo bike inafanya. Haibebi watu. Kama kuna watu mimi nimeibia yenye hata sasa wakiweza nishika wanaweza niua, ni Wasomali. Unaona pale Isili, unajua mahali panaitwa Isili?
Najua Isili.
Isili nakwambia nime hehe, tumehangaisha watu pale Isili. Sijui simu zilikosea nini vijana. Yaani tu watu wanaona kitu inaitwa simu. Tu umeshika simu hivyo. Bro, hata ikiwa kwa masikio hii mkono ilikuwa spark. Hii ilikuwa spark. Na simu mingi nilikuwa natoa mkono left. Ilikuwa unasikia mwewe. Sawa.
Ilikuwa inaitwa mwewe.
Ilikuwa inaitwa mwewe.
Eh.
Yaani hata kama iko kwa pavement ama iko wapi, bora tumespot ni hiyo. Tutazunguka tu mpaka tuone kwa ile position inaweza toka. Unajua during that time maboy kadhaa pia wako kwa hizo mission, but unaenda mnasikia wengine wamemadwa, wengine wamebaki rahani, leo wamekimbiza, labda wamepata ajali, wameanguka, wamevamiwa na mob, wengine wamechomwa. Yaani per week tungesikia watu wawili ama mtu mmoja kwa wiki amebaki, amededi.
Amekufa.
Yeah. Then the following week tunaenda mazishi kama ni Lang'ata, na tukienda mazishi kama ni Lang'ata tunaenda bado tukiiba, tunarudi tukiiba. Ilikuwa mtindo. Ikafika to an extent that mpaka magari sasa, kuna barabara pale Mathare ime connect na Juja Road, kutoka Thika Road mpaka Juja Road pale, barabara tu kafupi tu. So ikafika mahali mpaka tuna hijack gari kanisa kanapita, tunaisimamisha dere nini nini nini, tukimzubaisha hivi, wale wengine washaingia, washavuruta mavibeti nini, wamenyang'anya watu hapo. Unasiko katikati ya ghetto pale, kuna kabarabara kale ka rough road katikati ya ghetto pale, so hakuna kitu unaweza do. By the time makarao anatokea, si tumeepa, tushajitoa. But sasa mtu wangu bado hajui. Okay, hata kama anajua anasikia labda kwa watu tu. Mimi nikikaa, mimi ni msee mfiti, nimetulia, nimekaa mna food, Kama nadai ina support, nafanya kenye natakikana, unaona? Na play, yani na play role yangu kama mzae.
Husband.
So mara nilikuja kugundua nikaanza kufuck up, kuna mahali nilikuwa natupa hizi cover za simu kwa plot. Kuna mahali iko nyuma nilikuwa natupanga hizo cover za simu. So ilikuwa nikichukua, kama tunachukua simu, tuenda hapo nyuma, tunadunga, tunatoa line, kama ni memory card tunatoa hizo cover tunatupa. Sasa tunaenda kwa broker.
Cover
Cover ya simu tu nyuma hizi.
Oh,
Yeah. Hiyo base ungekosa kama ni cover kidogo labda 100. Cover tu za simu. Yaani kuna mahali tulikuwa tumeweka hapo ndo tunatupa hizo cover za simu. Na mimi hata tulikuwa tukiiba simu wapi, hata kama tumeiba wapi, uko ni Kayole ama wapi, kama Karen ama ni wapi, lazima ningekuja hadi home hapo kwa Goro hapo nyuma, hapo ndo tulikuwa na base yetu, tunakaa, tunatulia, tunakagua simu. Kama ni email tunatoa, tunatumia broker, anatuambia ni iPhone fulani, inatoka pesa fulani, tunaenda, tuna negotiate, tunachukua do, tunarudi mission. But hapo sana mtu wangu akaanza kugonjeka, mtu wangu akaanza kuwa msick. So ilikuwa hii do na niko nayo but mob na spend kwa OC. Na ili ni cost a lot to an extent mpaka mtu wangu ilikuwa fanya operation na ni shida tu ya meno. Meno yake ilimhangaisha, afya ya mtu ilikuwa mbaya. Tumeenda Kenyatta, Kenyatta akatuma Nairobi Dental, Nairobi Dental akatuma, yani tumezungushwa mwezi kadhaa pale Nairobi West, sijui kuna hospitali gani ya dental. Tukazunguka, tukazunguka, tukazunguka mpaka nika give up, nikasema ah, sasa hapa sasa tu grow tu nazo hivyo. Meno mtu yeye alali usiku, meno inamuuma nini. Sasa nikikaa hivi, hasira iniingie, nenda na udhulumu watu zaidi sasa. Sasa tukichukua bike, sasa nikamwambia mara mingi mimi nilikuwa napenda kubebwa. Na partner yangu ni crime. Na yeye pia alikuwa sure bet.
kwa kuendesha.
Alikuwa sure bet. Hiyo mngetufuata not unless kama mko na speed bike ama kitu tunaweza sema inashinda bike ya kawaida, lakini so long as tu ni nduthi tu ya kawaida bro. Hata ungeweza tukaribia hivi hata teke tukupige ama tukutolee order. Unajua like kwa karibia hata mtu wa nduthi karibia na unamuingizia nini, unamwambia karibia, obviously lazima atapunguza speed. Jua juu mmebeba nini, anajua obviously mko armed, so hata kama anawakaribia bado kuna ile woga woga, unaona. So ndio tunapata chance tunaepa. Na manze nimepiga hiyo mboka since then mpaka vile tunaongea hivi sahii. Ikafika point yenye sasa tuibi simu, tunaiba nduthi. Nduthi as a whole.
Umeadvance sasa.
Sasa tumeadvance. Tunakuja tunaona mali kama Pipeline, Tasia, naambia ni aje bro, naangalia bike yako, si mko kwa stage pale. Naangalia bike yako na condition ya bike yako naona iko sawa. Na kama mambo, nilikuwa mambo lenye hata ningekuja kuongelesha ungekataa. Ni aje bro, uko fit eh. Nataka nipeleke mahali fulani. Ah sawa. Pesa ngapi? Punch. Ambia mimi sina punch, kuna so tatu ama so nne. Kama customer tu tuna negotiate, tunaelewana price. Then unanibeba. Ukinibeba, si niko na majamaa wangu wawili huko. Nafanya tu kuwapigia simu. Na singeweza kupigia simu nikwambie clean. Lazima ningetumia jina kama ya babe. Ambie babe ni aje? Ndio mimi niko kwa bike na kama. Si nikupate mahali fulani. Like hata wewe kama ni dere au kwa hauwezi shuku.
Eh, hauwezi shuka.
So ndio ilikuwa mtindo. Ukifika tu hivi tunakugeuzia hapo hapo. Obvious kitu ya kwanza wewe utafanya nini? Kukimbilia life yako.
Mm.
Au utaanza kung'ang'ana na watu karibu watatu.
Mm.
Place tena nimekutoa mali, tukikuleta mali hata ujui. Unaona? So kitu ya kwanza tutafuta vile unaweza kimbia kwanza. So haraka tunakimbia, si tunachukua bike tunaepa nayo. Kiepa nayo tuko na fundi wetu anajua kudeal na mambo za trucks, anajua wiring, tunampelekea ilikuwa kitu one touch. Tukasemaga shughuli ya kuisha yani. Yeah.
Alikuwa anashika tu kidogo amemaliza.
Eh, kikagua hiyo alafu hiyo time hizo truck alikuwa anajua bikes fulani zikikam, hii group bikes truck ziko kama ni chini ya kiti ama pale kwa taa, yani alikuwa anajua. So akikagua hapa anajua kama si hapa iko pale kwa dashboard, kama si hapo kwa dashboard iko hapo nyuma ama iko kwa wiring. Ilikuwa tu kitu anajua tu. Juu mara mingi bike truck huwa zinahusika na wiring. Huwezi pata iko kwa engine ndani ama sijui wapi, ilikuwa tu mahali tu kuna wiring. So akifuata tu wiring hivi one touch anapata anaichomoa na juu bado iko active, tunaweka kwa gari. Hata kama ni kuifuata unaifuata gari inaenda Isiolo ama inaenda hapo pale utaifuata, ukienda unapata ni truck peke yake.
Mnaweka kwa gari kama parcel.
Eh, Hata si kwa pale tunaweza pita tu hivi, tumebeba hivi truck nishaing'oa, iko inazima immediate. So bado inawaka, ina blink, ina blink, na kama nikipata kalori kanapita maka pick up nairusha hapo, si tunaenda. So obvious watu wa truck watafuata tu truck mali inaenda. Wakienda pale enda kuipata, waenda wanapata new truck peke yake. So sasa hivi tunazirusha hadi kwa hizi gari za Moyale ndio tuwape kazi. Juu obvious hao watafuata mali truck inasoma. Watafuata, wafuate, wafuate mpaka kama ni Garissa huko waenda wapate ni truck peke yake. So ndio ilikuwa tunafanya hivyo.
Alafu wanashika hiyo gari wa haras.
Ah, sasa obvious wata truck wakipata gari wataisimamisha, wakisaksua, wakipiga nini msako, watapata truck peke yake. So watauliza nani? Wanajua tu ilitupwa. Sasa ingine tunaweka tu kwa chupa, tunaweka kwa roe, kwa river, yani river. Unajua ikiwa ndani bado inasoma na plastic haiwezi zama, unafunika tu mzuri. Sasa inaenda na kama Nairobi River, wataifuata hivyo. Wataifuata hadi mahali watapata, wakifika hivyo wanapata ni truck peke yake.
Eh.
Yeah. So hivyo ndio tunafanya.
Na hizo simu nazo mlikuwa mnafanyaje? Kwa sababu simu kama hii yangu iko na password mpaka ufungue, hata ukichukua.
So kuna simu zenye tunaweza flash na mkono kulingana na type ya simu. Kuna simu zenye tulikuwa tunachukua tu hivi kulingana na class ya simu tunapelekea broker. Broker yeye hata kuangalia password ama nini, hata kama ni iPhone. Yeye ni mtampatia hivi, ni kuangalia IMEI, kuangalia tu mali kama inasoma. Either kuna wale wajanja ukiiba hiyo simu kuna vile anaweza lock. Sasa unapata hiyo simu hata haiwezi fanya kazi. But kama bado una hiyo access, unapata ukishapatia broker, yeye anajua kenye anafanya. Kuna vile alikuwa anafanya tu hapo, akifanya tu ni hivyo, simu ni hivyo. So tulikuwa na broker wetu fulani sure bet. Ako up to date ako, but alikuwa sure bet. Ilikuwa sisi tunampatia simu hivi, anatuandikia. So simu ilikuwa okay, atuongee na mdomo, ilikuwa simu ikiwa imelock, kuna hapo kwa emergency una dial tu number kama ni 30K, ana delete, anakuandikia 25. Hatukuwa tunaongea na mdomo, ilikuwa tu ni communication za akifuta anaandikia price fulani, wewe unaambia hapana, hapo una stick kwa 30, anafuta anakuandikia 28, unafuta unaandikia una stick kwa hiyo. So hizo nilikuwa nini, alafu anaambia ya kubageni, alafu anauliza M-Pesa gani kwa juu, okay, hatukuwa anatumia cash, not okay, yako anatumia kwa simu, not unless kama kuna cash, na kama si cash kuna mahali anatuambia nendeni mahali fulani, pesa fulani imetoa do hapo, mbili mtu fulani amewatuma, tunaenda hapo, mtu fulani ametoa pesa fulani, ametutuma, tunapewa.
Au mlikuwa mna bargain?
So ilikuwa hivyo, na tukaifanya kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu bro, kwa muda mrefu up to date. Cha nikwambie, like this year ndio majamaa wangu wawili hao walikuja wakashikwa. Incident ya mwisho ilifanyika ilikuwa this year, na round hiyo mi sikuhusika, like sikuwa around. Mi si nikwambia nilikuwa nachezanga futa na bado mi hucheza futa. So hiyo time tulikuwa tumeenda game, so wao walikuwa wameenda mission wakafaulu, but sasa ikafika ma late night kitu kama saa 4 bado wamekosa mali, wamekosa customer wa hiyo nduthi mwenye watauzia ama mali wataipeleka.
Oh, mlikuwa mkiiba nduzi mngeuza kama pesa ngapi hivi?
Bro, ilikuwa tu hasara 50, 30, 40, yani
Pikipiki mzuri tu.
juu saa ina documents, ina logbook, mwenyewe ataona obvious maybe ataendesha na hiyo number plate.
Okay.
Yeah.
So wakakuwa wamekosa customer.
Yeah, so hiyo time nikawambia na mi hata vile nimeishi kufanya shughuli yote na sinanga bike yangu ya kuandika jule ingine yenye mali nichukulia ni ya kitambo, ilikuwa back then niling'oanga truck nikamwambia nga imepotea, but nilikuwa nimeiuza, unaona. So hapo ndio nikawa sasa sina bike yangu ya kuona, sasa zingine tu za wizi tu hizi. So kwa hiyo process, huu boy alikuja akaniambia ni aje, tuko na mzigo hapa, lakini sasa hauna customer, hakuna mwenye amekuletea story yote ya bike. Nikamwambia iko wapi? Akaniambia iko mahali fulani. Nikamwambia hebu twendeni tuione. Nikaenda nikaiona, nikaona bike iko fit. Nikamwambia fanyeni aje, wacheni mimi niende na hii bike, kesho nikikaa mnakuja kuwamalizia. Si ni watu wangu wa mkono tunapiga nao deal obvious. Okay, sawa basi. But sasa hiyo wakati tukienda bado, na acha nikwambie, before then, since 2019 up to date hakuna anything ishanifanyikia, na all days nimeishi kuiba.
Hakuna anything chanifanyikia. Hata ile tumeenda mmeanguka ama mmegongwa ama mmekimbizwa mkashikwa, yani ama polisi ati wakajua bado kuna, hakuna. Trust me bro, hakuna. Hata vile tunaongea na hivi sasa hii tunaweza sema wale wawili vile walishikwa, sasa ikawa ni mimi ndio nimebakia natafutwa, na hata kenye nafanya nikatafutwa ni ile bike. Juu hiyo bike nilienda nayo home, nikamwambia sasa kesho, nilikuwa nimwambia kesho nakuja kuwamalizia, so nikaenda nayo, but sasa instinct zikaniambia tu nisilalishe kwa plot yangu. Kitu kaniambia tu, wewe umefanyia hii job, unajua huwezi jua. Okay, yes ni watu wangu wa mkono, but inaweza kuwa labda, yani nilikuwa assume inaweza kuwa na track. Kasema acha sasa ilalisha. Nikaenda kaongea na Masai mwingine, nikamwambia naje Masai, poa. Bike yangu nataka ilale hapa, kesho nitachukua. Akaniambia kesho saa ngapi? Nikamwambia kama saa 4 hivi. Ah, sawa sawa, haina shida. Pesa ngapi? Akaniambia 100. Ah, nikampatia. Nikarudi kejani. Hiyo siku simu yangu ilikuwa imeenda off na sikuwa na charger. So the whole night nimelala nikiwa mteja. Mpaka kesho yake nikaamka nikasema kitu kaniambia hebu nenda niangalie bike mali iko. Nikaenda nikaangalia mali iko, nikapata iko hapo na iko safe, nikasema ah, sure bet. Juu kama ni truck ingekuwa ishafuatwa kufikia saa ingekuwa imekuja ikachukuliwa. Hiyo around kitu saa 5 hivi. Nikapeleka simu yangu kwa boy fulani huwa ananiwekea ma movies. Nikamwambia hebu nibusie simu kama 15 minutes niende ni change, nikaenda kwa nyumba nika change. Now I God bana jo. Good, yani for the first time since nimalize shule documents zangu nikazitoa. Yani ni kama nilifeel documents zangu nikazitoa nikazikagua vile ziko, sema hizi documents tangu nimalize shule hata zinisaidiangi. Nikaziweka kwa meza. Nikachukua ID yangu nikaweka hapo kwa meza. Nikatoka nikaenda nikachukua simu nikawasha. Kuwasha tu hivi boss. Kuwasha tu hivi simu, masimu I tried calling you kibao. Nikapigiwa simu na si hao maboy au tayari washashikwa, wamepigwa, so wanaletana kwangu mali bike iko. So kuwasha tu hivi simu, kuna boy fulani best yangu kando na wale wawili akanipigia, akanambia ni aje, uko wapi? Akanambia kama uko kwa nyumba, hebu chomoka sahi sahi sahi, kumeumana, majamaa wako wameshikwa na hata wanaletana kwako, na kama kuna mzigo wote uko nao hapo kwako, enda juu, wamekuja hadi hapa stage wamekulizia kupatika huko. Nikarudi kwa nyumba nikaangalia documents zangu, nikaona ndio hapo juu ya meza. Nikaona ID yangu, nikasema Mungu wangu, kwani ilikuwaje? Kwani kumetoka? Yaani nikajaribu kuuliza kwani kumeendaje hadi wakashikwa? Kimekuwaje leo? Basi sasa kuliko story mob. Nikachukua kabag kangu, nikaka documents zangu, ID yangu, nikachukua longi moja tu. Hivyo ndo nitoka.
Na wife alikuwa wapi?
Wife 2021, wife yangu tulikosa naye, wife hizo tabia tu 2021 wakati tena nilikuja nikapata si akaenda since 2021 up to date. Alienda akiwa na mtoto wangu, bole ya mtoto wangu. Sasa hata kwa shule, but sijai since then, yani 2021 ilikuwa hivyo, alishia.
Okay.
Yeah.
So unasema ukapigiwa.
Nikapigiwa sasa asubuhi kitu kama around saa 6 hivi. Simu ilikuwa off the whole night, yenye ningechelewa in the next kama 30 minutes kwanza ningepatikana kwa nyumba. Lakini vile God amework na mimi all that time, na nilikuwa nafanya uhalifu, nilikuwa na dhulumu watu, but sikuwahi dunga msee kisu, sikuwahi mwaga damu ya msee, sikuwahi ua. Sisi tulikuwa kunyang'anya matenje, manduthi, tunakuja tunakutishia. Hata ndiye sikuwa napanga ama silaha tu yenye nikikutolea hivi utakimbia manze. Ukikimbia bike iko hapo, kuamsha bike tumekalia, tushaenda. Hiyo tu. But kusema ati nimedunga msee nikamuibia ile nikamnyang'anya cha force ile by force, kwa mimi zangu zilikuwa like, yani tulikuwa tunafanya, hatukuwa tunalazimisha ile. Tukiona umeng'ang'ana ile kidogo umestrain labda ai tunaachilia juu. The more unaanza kupiga nduru, the more ina create attention, watu wanaanza come tu na wamvamiwe. So ilikuwa tunaita place yenye hakuna watu wengi. So tukifika tu hivi watu wawili wametokea, plus mimi tunakuwa watatu, tunakutolea order. Ukishaona hivyo hivyo tutakimbia. Ukikimbia sisi tunachukua bike tunaenda. Ilikuwa tu hivyo, zilikuwa soft yani, tulikuwa tunakulanga soft rahisi sana. Sidhani okay, tangu naanza kupiga hiyo biashara bike, nikikwambia sidhani kama kuna mwenye tunaweza sema tushaivutana na yeye ile tumeng'ang'ania mpaka sasa ikakuwa ni fracas ama nini zi.
Yani vitu zilikuwa zina work mysterious. Unapata tu yani soft, mmeenda na hivyo ndio mmepotea na mmeishia. Rahisi tu. Mkishauza hiyo, after some time tena tunaenda mahali pengine, naangalia condition ya bike kwa stage ya watu tu, ni aje boss? Poa sana. Sasa unapata tu maboy. Ni aje? Unaweza nipeleka mahali fulani, eh. How much? Pesa fulani. Ambia sawa. Tuende ama na bargain tu kama customer tu.
Ulikuwa unavaa mask maybe?
Azi. Nilikuwa na kofia yangu ya black. Nilikuwa tuna kofia tu ya kawaida tunavaa tu. Na sasa nakwambia up to date ama karao anatafuta msee mwenye ajui. Sasa wale wawili ndio labda kama ni picha zangu waambie ni mtu fulani ndio huyo anakaa hivi. But kikweli, okay, hiyo sasa na imagine juu obvious niko sure after wao kushikwa lazima kama ni details zangu wapeane, kama ni picha yangu nini, but hakuna na hata hakuna siku nishaifanya nini nimevaa mask. Hata nikienda kuiba ati tuko na sasa hizo ma phone snatching, sikuwahi vaa mask mimi, sikuwahi. Na since 2019 nipone ile scene, nikakuja nikatulia tena, nikarudi tena kwa crime. Bro, sitaki nikudanganye, sikuwa mtu wa manuks, sikuwahi kuwa na swara. Ama boy wengine wangeenda mission kivyao, hata kama hiyo ya mwisho walienda mission kivyao, mimi sikuwa, na ndio ile kiliwapata. Ilikuwa wakienda mission kivyao, unasikia wamebambwa ama kitu imetokea ama ameponea, mtu anakuja na bleed anakuambia, "Mimi hata nikutoroka," alikuwa ameshikwa ile kupiga sasa harakati ya kutoka, yani amepatch, tulikuwa tunasema kupatch, amepatch, ameponea.
Mm. Na ule besti wako ule wa karibu sana.
Huyo sasa, huyo ndo wako ndani saa hii, huyo ndo tulikuwa nafanya crime na yeye sana.
Aha.
Na hiyo siku walienda na ule mwingine, tunakwanga watatu, sawa, wawili walienda kivyao, wakapiga dili wawili hivyo, wakaenda kwa fundi kama kwa ngolea truck nini, but sasa sijui up to date because mimi nakwambia nilipigwa simu nikaambiwa ni hepe, sijui up to date waliibiana ama kulitokea nini mpaka wakashikwa. Juu walishikwa wawili, walipigwa, ikawa sasa wanaletana kwangu, hawakunipata. Na after hapo huyo boy after kuniambia natafutwa sasa ama anakujiwa, unajua nilifanyaje? Nilienda nikachukua ile bike mali ilikuwa, nikakuja nikaiweka mali open tu, mali inaonekana, mali tu, mali open, nikachukua kifunguo hiyo bike nikaishia.
Uliweka tu mahali
Niliweka mali open, sikuweka kwa plot yangu, niliweka kama 100 meters mali iko mali, kama hata nikutafuta juu obviously lazima mtajaribu kusurvey hiyo area. Barabara, okay, nilikuwa nakaa kwa plot but kuna barabara. So kwa hiyo along hiyo barabara nikaweka around 100 meters. Mali wakikuja hivi ama kama wankurudi, juu barabara ilikuwa unaweza tokea na mbele ama na nyuma. So niliweka mali unaweza iona na walipata bike.
na ukaenda na kifungo.
Na kina na kifunguo.
Hii ujuzi yote nani ulikuwa ulienda training labda?
Azima manze. Hakuna training nilienda. Mimi nakwambia since manze chuo kitu nilifanya, yes, nilianza na kuhustle pale Gikomba, nilikuwa nabeba mabel za viatu, mahindi, zile kazi tu ngumu ngumu. So wakati nikuja nikajua kuendesha bike, naweza sema ndio nikaanza kunini. Na isitoshe manze clean wa maboy waliangushwa. Maboy waliangushwa. Maboy walimadwa. Maboy walimadwa niko bro, nimezika kila kaunti.
Mm.
Kila kaunti, Makueni, Kisumu, Eldoret, Trans Nzoia, Western, wapi. Mazishi za maboys hatungekosa kuenda. Not unless labda zile tuko karibu ama tuko close sana. Yes, group ilikuwa moja but okay, si ati kila mtu mlikuwa ile related sana. Unaona? Kuna wale watu kidogo mngeza elewana, mnaona hata kama ni deal labda kama unataka watu kama watano hivi. Hivyo, but haikuwa kila mtu hivyo. Yes, kujuana mnajuana mtu fulani, yule mtu fulani, yule mtu fulani, but hatukuwa tuna work pamoja. But nyote mlikuwa mageng, unaona? Sasa ilikuwaga hivyo. Na maboy tuliwa bro, nimezika maboy. Wengine hata wanadogo, wengine ni hata kuanzia hapo 13 years, 14 years.
13 years.
Yeah. Jana wadogo sana. Wadogo, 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 wadogo.
So ulikuwa na uwawa tu na mapolisi.
Mapolisi, hiyo experience hakuna. Umeenda pale along Juja Road umevuruta kibeti ya mama ama umevuruta simu kwa gari, na labda makarao walikuwa within wanakimbizana, ama labda raia anamkimbiza kijana mdogo, unasikia ameanguka, ama labda ameshikwa, anapigwa beatings, anamadwa. Wengine wakati anapigwa makarao, shoot. Anze tumezika maboy bro. So ikafika mahali Nikasema hapana jo, mbona mimi God amenitoa all that way? Mbona mimi God amenitoa all the through way? So nikasema hapana, kenya nifanye, let me just turn back to God. Wacha tu nitafute Mungu sasa. Mali imefikia, nimefanya vitu za kutosha. Kama ni kuiba, hakuna kitu ambacho imenisaidia nayo. Wewe sema nimejenga, wewe sema nimenunua kitu, wewe sema nimefanya nini. Hizo pesa mnapiga nazo starehe, mnafanya tu vitu za ujinga tu. Hakuna kitu ya maana za sema umefanya nayo through your do. Hata umefungua biashara yako, umefanya nini? Zi manze, hakuna. Na at the end of the day mabesha zako wote wamemadwa. So ni nini, what next?
Na wenye umebaki nao wameshikwa.
Wenye umebaki nao wawili wameshikwa. So ni kama mimi ndo nimebaki. So ikawa mimi ndo natafutwa. So hata vile tunaongea hivi, mimi natafutwa. Sitaki nidanganye. That's why ukiona nimekuita hivi ama tunaongea na wewe, mimi ni give up, nimeamua tu. That's why nimekwambia chochote itani cost, mimi niko ready bro. Niko ready cause niko na mtoi, niko na watoi wawili, niko na kadem na kaboy. Na nikiimagine kama unasemanga mtoto wa nyoka ni nyoka, then sijui kesho yao itakuwaje. That's why nimeamua kuturn kwa God, God and forgive. At least hata hii wasigrow life yenye mimi nimepitia. Nimeamua kuturn to Christ because nimeona majamaa, kuna jamaa niliona anaitwa Steve alisalimisha, au alikuwa hadi mtu anaiba na bunduki. Nikaona genge yake ilisalimisha. Nikasema sasa kama hao ndo walikuwa naibadi na bunduki, sisi tulikuwa tu wa kunyang'anyana masimu, ibiana manduthi tu. Wale wenye wamefanya yani more than yenye sisi tulikuwa tunaweza fanya. Yani hao tuseme sasa ile yao ilikuwa worse. Na wakajisalimisha na God akawa accept na wakasamehewa na sasa wako free. Mimi ni nani? Nikaona hapana manzi. Labda ni run kwa God. Ni run, nikimbilie tu God. I change life yangu, and forgive society, ni forgive community, ni forgive gava yenyewe pia ni forgive manze. Na niko ready manze, niko ready, niko ready to pay the price. Cause bro, at long last kudedi, watu wamededi na mtu anasaulika tu hivyo. Ni kama mtu ana kitu yote ya kulose na ni painful sana. Kuna watu wengi pale wanakutegemea, wanafaa wako shule, wanafaa pia wanasomeshwa, wanafaa pia yani wanalelewa na wazazi wao wote kijumla, babake akiwa hapo, mamake akiwa hapo, at least inakuwa rahisi. Kwa sisi, mimi niseme, mimi nilelewa hivyo tu, yani mimi ni survive kwa society hivyo. Since malize form 4 nilikuwa hivyo. Mama aliseparate na dad kitambo sana. Dad aka move on na life yake, akawa wife mwingine huko hadi kuna vijana wabigi wabigi. So kwa streets kwa sasa ni sisi na life. Ni sisi na life. And ika end up nashukuru God. Mimi ningekuwa nimezikwa kitambo, ningekuwa nimeshasaulika. But sasa nikikaa nijifikirie nione mbona God amenipitisha all that way mpaka saa hii. Huwa inaniuma sana. Na naomba tu gava, serikali yetu ya Kenya. Mi yani sina freedom. Na sasa hakuna tunaweza do. Kenye naweza sema maybe nilisomea tu ni license ya nduthi na gari, gari ndogo. Lakini course utasema tulienda course fulani nikasomea sijui business fulani ama nini zi. So Kenya mimi naomba tu kupitia kwenu manze, at least maybe mko na channels zenye watu kama sisi wenye tumeamua kuachana na crime, kama tunaweza patiwa second chance kupitia nyinyi, tupate hiyo freedom pia sisi tufanye job yenye watu wengine wanaweza fanya, yani anything apart from crime, because it doesn't pay for real. Hailipi, hailipi.
Vijana, crime ilipi. Mimi nimezika wasee. Tumefanya vitu mob, but at the end of the day ndio tunakimbia, tuna freedom. Unakuwa mkimbizi kwa nchi yako. Isitoshe kuna watu wenu wanakuangalia. So naongea through deep down kwa heart yangu, serikali yetu, kwa society yetu, kwa kila msee mwenye tulikula haramu ama mwenye tulimdhulumu. Yes, ni mob. Ni mtu akikwambia sasa una expect ule msee mwenye mlimnyang'anya ama mlifanya nini, mna expect aseme nini? Inakuwa painful. Unaona msee mwenye hata akiweza kupata saa yeye anaanza kuchinja chinja because haujui kenye ilimcost ile kitu maybe mlimdhulumu. But mi nimesurrender guys, mi nime sure nime give back life yangu kwa Christ. Wakati niliona wale jamaa wali hand over bunduki zao, silaha zao, panga zao, mi pia ilibidi ni take that step. Na nikaenda kwa pasi, kamwambia mimi mwenyewe nilikuwa msee fulani, nilikuwa nimehusika na vitu fulani, vitu zenye si poa mbele ya God. So nimeamua ku give life yangu kwa Christ. Nimeamua kuachana na vitu mob, nimeamua kuachana tu, yani nimeamua tu kusurrender life yangu kwa God. Nilienda hadi kwa, sijui kama unajua msee anaitwa Pastor Ezekiel. Nilienda kwake na nashukuru God nilipata chance ya kuongea naye, nikaji express, nikamwelezea zile vitu zote nimefanya, akaniambia yenyewe nimefanya the right thing, ni poa kama umeamua wewe mwenyewe umeamua kubadili life yako. Na akaniombea, akaniambia I mean blessed tu kama kijana wake that yani nikitoka hapo nijaribu nifanye, yani niishi life yangu, hata kama nitakuwa napata 20 bob kwa siku, hiyo ni jasho yako, kula hiyo yako, na God atakufungulia. Natamani sana kutafuta familia yangu mali yako, tuishi nao, wanisamee pia hao. Na
Okay, talk to your wife. Talk to your wife through uangalie camera. Then from here I will also try to reach to her. Nionekane za muongelesha. Just talk to her direct.
Okay, acha niseme Mama Rafu ndo, ama Mama Salma. Jina yangu naitwa Raphael, msichana anaitwa Salma. Please, please, najua maybe umesikia ama maybe ujui, but all that time wenye uende niliingia kwa crime, nikaamua nimefanya vitu mob zingine hata before uende, na kwa sure ulikuwa ushaambiwa. Watu nakumbuka the last time ati hiyo back then 2019, nakumbuka vile niliponea. So nimezunguka manze, nimehangaika, nimefanya vitu mbaya na as the benefit life yangu mali huko, my dear, nataka tu nikwambie hivi, unipatie chance ingine, natamani kuishi na wewe, natamani kuishi na watoto wangu. Naomba tu msamaha, unisamehe, cause unajua zile vitu zote tumego through pamoja. Naomba tu nisamehe, hiyo tu ndio kenye naweza sema tu, nisamehe, unikubali tena manze, na please watu wangu wasiwahi jua kenye maybe nilikuwa nafanya. Naomba tu kama unaweza wadanganya kwa njia yoyote, usiwahi jua bana, please.
Sitaki wajue, nataka wajue kama nisha turn to God, kama nishaamua kureform that mi buda yao niko na nawapenda sana na niko ready kuwalea na kutake responsibility zangu kama paro. Inaniuma sana, regrets huwa zinakuja baadaye, but na believe na hope it's not too late. Na believe there's a change to someone better. So please, samehe tu, just ask for forgiveness, nothing else. Forgiveness, nipatie chance ingine ya kuishi na wewe, ya kuishi na watoi wangu na niwalee vile naweza. So nawaambia sana mali mko, God awa bless, God awa protect, and I believe kama bado sijadedi, maybe God ako na reason zake. Yeah. Nitafanya juu chini nipate hustle yangu na nisomeshe watoi wangu. So mahali popote huko information kufikie, na siombe kitu ingine, just ask for forgiveness tu, nisamehe. Nimepitia through shit hapa nje na nimeamua enough is enough. Hiyo imetosha mazee. It's high time sasa God anitumikie vile alikuwa anadai. Juu niko sure kama angekuwa na nia na mimi labda singekuwa, but kama bado niko hapa nje anajua why. Why God anisamehe, God ana accept tena, God anitumie tu vile alikuwa anadai. Nadhani hizo zimetosha, sitaki tena anipitishe zaidi ya hapo. Hata kama kuna njia amenipangia manzee, imepitia imetosha. It's high time tu ani accept na anitumie vile amepanga na mimi.
Labda to the government of Kenya.
Kwa gava yetu ya Kenya, nakuja mbele zenu saa hii jisalimisha nikiomba msamaha. Nimeterrorize watu, nimedhulumu watu, nimeangaisha watu pasipo nyinyi kujua. Wengine wameshikwa for the justice ya wale watu wamedhulumiwa na wale watu wameshikwa angaishwa, lakini mimi niliweza kutoroka ama niliweza kuponea. Naomba gava, kuanzia kwa rais wetu, deputy wake na serikali yetu, I ask for forgiveness. Nimejisalimisha, nimekubali kuchange for the betterness of our country. Please, naomba tunisamehe, naomba mni accept tena, naomba kuwa na freedom kwa nchi yangu. Niko ready kuwork, niko ready kuwork kwa means ingine yote kando na crime. So mnisamehe gava, mnisamehe Oreza mali yuko presida, information kufikia that mimi nimekubali change from crime, niachane na stories za crime na ujambazi. Nimeamua tu kama naweza pata job mahali pengine, ama kama naweza pata kitu kingine ya kudu, niachane na crime. Niko ready. Na kama itakuwa ni lazima manze mnishike, mnijudge kulingana na zile vitu nimefanya, pia niko ready. Because for real nimekuwa jani mbaya sana, nimekuwa safari mbaya. Naomba tu nisamehewe. Ni hiyo tu naweza sema tu.
For those people who are watching you, maybe wanataka waku advise, wapige na wewe story, maybe you mind sharing your phone number?
Yeah. Niko ready, that's why nakwambia nimeamua kusurrender. Nimesurrender. Mimi niko ready kupeana information yangu yote. Niko ready.
Okay. Unaweza tusomea your phone number?
Yeah, naweza soma.
Okay.
Namba yangu ni 07 94 69 81 63. Narudia tena ni 07 94 69 81 63.
Hiyo namba iko active though since nikuwa mkimbizi nilikuwa najua maybe naweza trackiwa, inaweza kuwa nini, but nilifika mahali nikamwazi acha tu nitrackiwe kama nikutrackiwa, cause nimeamua kusurrender life yangu guys. Naomba tu kama unaweza nisamea tu, sitaki kitu ingine, msamee tu kwa wazazi wetu. Maybe mko jua au nini, mtu anakuwa kidu kama kijana wenu, mjue life hapa nje vijana wana go through a lot. Tusamee kama wazazi wetu, mtu forgive jo. Wengine labda vijana wenu wenye tulikuwa marafiki zao mliwazika, ni painful, but naomba tu mtu forgive bana, mtu forgive. That's all. Mi naomba tu for forgiveness, nothing else.
Okay. Labda kwa neno lako la mwisho kabisa kwa watazamaji wetu, unaweza waambia nini haswa vijana ambao wako kwa crime ama anybody tu, unaweza ukamwambia nini?
Ah, vijana, okay, crime does not pay. Crime does not pay. Na hakuna mtu yote amefanya crime akafaulu kwa life, hakuna. Na wa urge tu manze, it's time, it's time. Najua mmefanya vitu mob hata kuliko zenye si tumefanya, but yote tisa kumi, crime does not pay. Tunawaomba manze vijana, tuachane na crime. God ako na sababu na sisi, God ako na sababu na sisi mayouth. Please let's surrender ourselves kwa God, tujisalimishe tu, tuachane na crime, tukubali kuwork. Kama ni mjei tutapiga, kama ni nini tutafanya. Tuachane na crime boys manze. Hiyo tu naweza waambia, crime does not pay. Kama unaweza jituma ufanye shughuli ingine, imagine life inaweza survive. It's all about adapting. Unaenda tu mahali pengine una survive, unajikuta tu unaendelea. Si lazima crime jamaa, si lazima, it's not a must. Si kitu manze tu ni must, ni sisi tu kwa kiari yetu manze, na labda situations, but ni kitu tunaweza overcome. So please, naomba vijana tuachane na crime jo. Hakuna kitu itatusaidia nayo, hakuna.